Uporaji usoisha kila leo, vinatushusha sana kwenye maendeleo. Wasomi kukosa ajira za hao, mara wasilipwe mshahara ya kazi za hao. Kipindi cha uchaguzi wanakuja wanatudanganya.
Eh bwana, habari ya saizi hapo ulipo, naitwa Mbraziliano MBL TV. Hatimaye tuko naye hapa kwenye safari ya kuja kupiga story katika studio zetu hapa, kuja kupiga story na msanii ambaye sasa hivi ameibuka katika kambi ya wakimbizi katika kambi hii ya Nyarugusu, ambaye anajulikana kwa jina ya Sila P, na tuko na management yake hapa. Ni kwamba yeye mwenyewe atakuja jitambulisha kwenye TV yetu na yale mambo yote anayokwenda kuyafanya. Uptime utaenjoy, bila kusahau usikose kusubscribe, kulike channel yetu ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi za uhakika kabisa. Moja kwa moja tujikite kwenye mambo aidha story ambazo imetufanya sisi wote kuwepo hapa. Hola bro, mambo vipi?
Ya, ni salama.
Uko bien?
Niko bien bien kabisa.
Jitambulishe kwenye TV yetu ya MBL TV na una kitu gani cha kuambia mafanisi wote wa MBL TV?
Cha kwanza ni kusema kwamba nawapenda sana, nawapenda sana.
Yes.
Jina langu ni Sila P Jaguar Jembe la Fizi.
Jembe la Fizi.
Jembe la Fizi. Niseme kwamba watu wazidi kutufuatilia.
Yes.
Wafuatilie TV ya
MBL TV.
MBL TV.
Yeah.
Pia wafuatilie nani Sila P mwenyewe.
Sila P mwenyewe kwenye akaunti za YouTube, Facebook unajulikana kwa jina hilo.
Mimi Popote. Popote.
Sila P. Eh bwana Sila P, moja kwa moja sisi hapa tunaweza tukajikita na swali letu la kwanza kuhusiana na safari yako ya mziki wewe kama Sila P. Mpaka kwa sasa hivi ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo na ilikuwaje hadi ukaja kuungana na safari hiyo ya kuwa msanii na si kukuwa Mkristo aidha kuwa jambazi kama watu wengine wa Kongo walivyo huko?
Kusema kwamba changamoto.
Yes.
Changamoto lazima zikue.
Yeah.
Ukiangalia hata Yesu changamoto alipataka. Hata kuwe nani, hata kuwe rais. Muda mwingine hata Mungu anaweza kupata changamoto juu ya nini? Unaweza kukuta mtu mwenyewe anaaminia yeye afanye hivi lakini anakuja kugeuka. Kama vile shetani gisa aligeuka. Donc na ile vile kama vile changamoto. Changamoto ziko tu za mingi, tuseme kimuziki na maisha yote tu changamoto ziko.
Yeah.
Ndio hivyo na
Ni kitu gani sana sana Sila P kilichokushawishi wewe kuwa msanii?
Kitu gani?
Yeah.
Usanii mwenyewe kwanza nilipendaka.
Yes.
Nilipendaka na unajua mtu akishapenda kitu fulani anapendaga akifanye kile kitu ambacho yeye anakipenda kile.
Yes.
Na mimi nilikionaga ni kizuri nikakipenda na nikaona nianze imba. Nilianza imba dipu zamani sana. Mimi na nilikuwa naimba huku na nasoma mara naacha kwanza juu hapa Nyarugusu. Hapa Nyarugusu mimi ni mtu wa Nyarugusu.
Yes.
Nilizaliwa hapa Nyarugusu nikakuwa hapa. Kama vile kile kipindi cha basanii wa mingi mingi wanavuma humu, si ile manotenda manini ile manyimbo nyimbo ilianza vuma humu. Vile nilikuwa humu. Lakini nikatoka nikaenda kidogo wapi? Nikaenda nyumbani kule Kongo kule.
Yeah.
Nyumbani kwa wazee. Nikaenda kule nilikuwa soma kidogo. Ndo hata kusoma wenyewe sikumaliza kivile tena ndo narudia huku kupale tena. Donc ni vile.
Kwenye mambo yako ya elimu ni kwamba ulishia kidato cha ngapi?
Mambo ya elimu juu nazoea sana Kiswahili ya kule. Niseme mimi ni diplome.
Ulipataga diploma.
Ni ndio.
Bwana Sila P, ni kwamba tumesikia mengi kutoka kwako, lakini swali hapa ni kwamba kwa sasa hivi wewe Sila una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa niko na miaka 23.
23, miaka 23.
Ndio.
Tukipiga hesabu hapo miaka 23 utakuwa umezaliwa kati ya mwaka 2004 2005. Utajipigia wewe mwenyewe hesabu hapo. Sasa bwana Sila P, una miaka 23. Katika miaka hiyo 23 una miaka mingapi kwenye game la muziki?
Kwenye game ya muziki nikikumbuka vizuri, Nilianza muziki pindi nilikuwa nasoma.
Yes. Yeah.
Ilikuwa mwaka sasa hivi naweza kuwa niko na miaka 8 au 7 kama Sikudanganyika.
Miaka 8 kwenye muziki. Yeah.
Ndio kwenye muziki.
Miaka 8 kwenye muziki, una miaka 23. Ni kwamba katika miaka yako 8 ya kuimba muziki, ni kazi gani sana ambao wewe ulifanya mafanizi wakaipokea kama wao, ukaona kwamba wamepokea kazi yako kwenye viwango vya juu kabisa?
Sitodanganya.
Yeah.
Kazi ambayo mimi naona wameipokea sana ni hii ya Kongo hii.
Yes.
Hii ya Kongo ndio kidogo naona wanapokea vizuri. Iko kidogo na tofauti, namshukuru Mungu.
Yes.
Maana Ile sehemu ambayo inafikia hii video au hii audio ambayo bado tunatoa, maana video tuisha shoot, lakini nataka sasa tuposti.
Yeah.
Tunaweza kuposti siku ya Mungu hapa, ni vile.
Bwana Sila pia ni kwamba kwenye mwimbo ya Kongo hata mimi mwenyewe kabisa nimesikia kwa sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambazo zimekubalika sana hapa kambini Nyarugusu. Na moja kwa moja katika ngoma hiyo ni kwamba mtu akisikiliza hiyo ngoma ni kwamba ina huzuni fulani. Kwa wewe ni kitu gani sana kilichokushawishi hadi ukakwenda kuimba mwimbo ambao unafanana?
Ndio, hii wimbo wa Kongo ni wimbo ambao unaeba nani pei mzima.
Yeah.
Huo wimbo niliweza kutunga ilikuwa ni usiku.
Yes.
Baada ya kupata audio, juu nilikuwa mwa sehemu bakanitumia audio kwamba eti na yo hivi tuko mahatari huku, masasi iko nalia tro sana na ni hivi. Juu kulikuwa mwa jirani ya mwa ndugu yangu hivi.
Yeah.
Wanipiga masasi bakamuua kabisa kakufa. Sasa vile vitu vinishoke sana na vikanipelekea mpaka mimi nikaanza kuandaa ile muziki.
Yeah.
Nikaona hata yani ile yani hiyo nani vraiment nijisikia mbaya sana. Na mpaka ndo gisi kulingana na hiyo FA batu kufa sana vya vile.
Kulingana na hiyo efe. Yeah.
Sasa nikatunga ile muziki, ilikuwa usiku, nikafanya, nikapigia bosi hapa, nafikiri atajitambulisha yeye mwenyewe.
Yeah.
Nikampigia akaniambia oh, sawa kama ni hivyo ni vizuri. Akaniambia gisi aliniambia pale, siwezi nikaviongea vyote. Kwa ndo vile nafikiri mtamjua, hata anaweza kujitambulisha yeye mwenyewe jina yake tu pale kwanza.
Bwana, ni kwamba huyu ambaye yuko hapa kwa sasa hivi atakuja jitambulishe mwenyewe kwa majina yake, ni CEO wa Sila P kambini Nyarugusu, kama gisi Sila P yeye mwenyewe ametoka kumtambulisha katika studio za MBL TV. Niko na Rojo kwenye upande wa cameraman. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Shega.
Jitambulishe kwenye TV yetu basi.
Ya, okay, kwa majina mimi naitwa Masha.
Yes.
Ya, mimi ni manager msimamizi wa Sila P.
Yeah.
Ya, mimi ni manager msimamizi wa hapa Sila P.
Ya, bwana, nimefurahi sana kukuona manager wa Sila P kambini Nyarugusu. Ni kwamba kulingana na safari yako wewe kama supporter ya Sila P, ulikutana na Sila P wapi na kitu gani ambacho ulikiona ndani ya Sila P kwa sasa hivi kama kitu ambacho mimi mwenyewe nakwenda kukitazama kabisa? Yeah.
Ya, okay, Sila P mimi kifupi Sila P ni ndugu yangu, ni mdogo wangu na niliona anafanya mziki vizuri, alikuwa anaimba imba pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Anafanya vizuri, anaimba anaimba, lakini alikuwa kosa tu support ile ya kufanyeje, ya kujiendesha, kukosa ile labda hela ya studio.
Yeah.
Nikaona sio vibaya sana, acha tumpushi kwa sababu ni kitu kenye anapendelea zaidi sana, ni kama ni kipaji kabisa.
Yeah.
Kwa tumpushi tu.
Ana talent ya.
Ana talent nzuri, mwimbaji mzuri.
Yeah.
Kwa tumpushi, tumsaidie mdogo wetu.
Na katika kumpushi hivyo ni kwamba mlitumia gharama kama ya kiasi cha shilingi ngapi hela za Kitanzania? Maana tupo Tanzania ya au sio?
Kiasi cha hela ya studio au video
Yeah. Matumizi ya hela ya studio au za video, mambo kama na hayo, mnatumia shilingi ngapi Sila akiwepo studio?
ya studio, tuendaga studio pale kwa DJ K, sijui kama unafahamu hiyo studio. Ya, D1 pale.
Diwani pale inapatikana klasi ya 3 DJK.
Yeah.
Namuona huyu jamaa.
Ndio kwa sababu ni jamaa wangu tunajua.
Sema studio, mwenye studio mwenyewe ametokea sana kutuelewa. Na anaga tukubali gisi tunaga tunafanya ndio.
Na akatukubali nini, akakubali kazi za Sila P.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Tunamwambia kitu anatusaidia vile ndio.
Mambo inaenda. Just yeah.
Na akamkubali Sila P, akaona kweli anajua na shida kipato cha hela ndo ni kidogo sana, lakini akaona tu awe natupushi tu hivyo hivyo, tunasaidiana kidogo kidogo, nikipata tukipata, nikikosa natusaidia hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Yaani tunasaidianaga tu.
Just. Na ni kwamba kwangu mimi aiza yule ambaye anakwenda kukutazama hapo anaweza akawa na swali moja la kukuuliza wewe kama supporter wa Sila P kwa sasa hivi. Ni kwamba Sila P tokea aanze kufanya mziki na hapa kwetu kambini Nyarugusu, walio wengi sana walikuwa hawajamfahamu, lakini kupitia ngoma yake hii ya Kongo kwa sasa hivi nikizani wazee wengi sana wameguswa na hili. Kwa kweli una kitu gani cha kutuambia sisi kama mafanisi wote wa MBL TV na sisi kama mafanisi wenu wa hapa kambini ambao tunaendelea kuwafuatilia nyimbo za hapa kambini hasa hasa Bongo Flava? Yeah. Yeah.
Ya, naweza nikamwambia wazidi kumsapoti na wazidi kusapoti channel ya Sila P na wazidi kushare, kusubscribe.
Yeah.
Yaani wampe mkono kabisa, wamuunge mkono kwa sababu ni kazi ambayo anaipenda sana na ni Kitu kipaji kabisa cha damu.
Na ni kitu ulipopokea ngoma hii wewe kama wewe ulijisikiaje ukitoa ile undugu support nini uliposikia ngoma hiyo? Hebu kwanza play, unaweza kuwa nayo hapo?
Ya, ipo.
Hebu play, acha kwanza mimi kwanza ni play kwanza, nitatie kwanza, acha kwanza niingie hapa YouTube ili mradi nipate kuplay. Yes.
Kwa nini Vikongo tunabaki nyuma? Vita kila mara kuwa kama nyama. Tunahitaji amani. Hivi ni lini Kongo itabadilika? Oh, Kongo vita kila mara tuishachoka. Oh, Kongo tunahitaji amani. Kongo tumechoka mateso. Kongo, Kongo nchi tajiri, kila siku misukosuko. Kongo.
Bwana, yatosha yatosha kwa hii burudani kidogo, nikizani hata wewe mpenzi mtazamaji umekwisha kuenjoy ya kutosha. Sasa bwana Sila P, ni kwamba ngoma hii mimi mwenyewe nimesikia kabisa, niliyasikia pale YouTube, lakini pia nikaona kwenye challenge nyingi TikTok, Instagram pale nimeona vitu vingi sana kutoka kwako Sila P. Ni kwamba ngoma hii ya Kongo unaweza ukaimba live kweli?
Ya,
Unaweza ukaimba live?
naweza.
Embu nipe kionjo kidogo.
Basi vizuri, tabia kidogo nani vile verse ya pili.
Yeah.
Ya.
Uporaji usoisha kila leo, vinatushusha sana kwenye maendeleo. Wasomi kukosa ajira za hao, mara wasilipwe mshahara ya kazi za hao. Kipindi cha uchaguzi wanakuja wanatudanganya, mbwembwe nyingi ahadi zaona kuna wanachofanya. Ono wete boketa chofungwa to ete pepele, vitu kupanda bei zinapanda dolari, barabara hazijengwi zinharibika dele, boibi tatotende ibole bwelele. Da.
Bwana Sila P, Sila P unatisha sana, unyama mwingi bwana Sila P.
Sema bada.
Ni kwamba tumesikia kabisa una kipaji kizuri. Na ni kitu gani kwa wewe kama wewe ungetamani sana sana mafanisi wote wapate kukufanyizia hapa kambini Nyarugusu?
Ndio, naweza nikasema kwamba wajitahidi au wanisaidie sana kusubscribe channel. Wasubscribe channel, yani wazidi kunifuatilia tu tuseme.
Wazidi kufuatilia Sila P.
Wazidi kunifuatilia, ndio, wazidi kunifuatilia kuna nani zote, kwa zile channel zote kama vile Facebook, ma YouTube kule, ma Instagram, ma TikTok, donc vile.
Yeah. Yeah.
Na pia
Na hapa kambini sana sana hapa kuna miziki mbili ambayo mimi nitakuwekea hapa. Kuna mziki wake ngoma ambayo Really Dick alikwenda kuifanya yeye na mwanadada mzuri sana, wakaita ngoma hiyo Hopa, aliimba na Huba. Na kuna ngoma nyingine ambayo Nyago Man alikwenda kuifanya yeye na Dogo Zuu nyakati za nyuma, akasema Vumilia. Kati ya hizo ngoma mbili nakupa karata, chagua ni ngoma gani ambayo unaweza ukatuimbia live.
Ngoma kidogo ambayo naweza nikaimba kidogo hapa, naweza nikaimba kidogo ya nani? Hiyo ya Dogo Zuu ile ya nani? Vumilia.
Vumilia.
Maana nilisikiaga hiyo.
He bwana, Sila P akiwa katika studio za MBL TV hatimaye anakwenda kutupashia kionjo mojawapo kati ya ngoma ya Nyago Man na Zu Zu Zu. Hapo ulipo nikizani ya kwamba umekwisha enjoy ya kutosha na utaenjoy kabisa mambo mengi sana. Sambaza video hii kwa watu wengine ambao mnakwenda kuona kwamba walikuwa na kibaridi mchana huu wa leo, usiku wa leo, ili na wao wapate moment nzuri kama jinsi na mimi nimekwenda kupata moment ya kukutana naye Sila katika studio za MBL TV. Usikose kusubscribe, kulike MBL TV. Inapatikana YouTube, Instagram, Facebook, hata Twitter pia sisi tupo. Sila P, hebu tupe kionjo cha ngoma hiyo ya Nyago Man.
Yeah. Yeah. Sawa, vizuri, subiri kidogo.
Yeah. Yeah.
Ololololo. Masikini ungekuwa na tiba ningejuguza, sijawahi kulala mina shiba, gohinike kutwa kuchwa, nimepanda nitavuna, kuhusu kukua ondoa shaka, kelele za wazazi zitaisha, na wasiwasi wangu mama, najua ipo siku taniacha, na vile mimi pesa sina, si ndo nitakukosa mazima. Ololo, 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 ololo.
Yeah.
Yangu vibaya sana mimi.
Yeah.
Ololo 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 ololo, sijui nataka nini.
Funga kwanza pati. Koko hiyo, koko ingine ngoma gani ambayo unaweza ukaimba? Nyingine mwingine msanii hapa kambini, aidha ya yeye Nyago.
Maonde maliko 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 koko, maonde maliko maliko mali maziwa yi genge genge genge.
Eh bwana.
Ingoma naipendaga sana ingine ngoma. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo napendaga kabisa.
Isaka mana tata wane asichange obe.
Eh bwana, Sila P.
Isaka bibochi byane asichange obe.
Yes.
Hiyo ngoma hiyo.
Eh bwana, nikisani ya kwamba umekwisha kuenjoy ya kutosha sana, Sila P ya tosha ya tosha ya tosha.
Nachimina.
Asante, asante sana, usikose kabisa kufuatilia akaunti ya Sila P moja kwa moja kwenye mawasiliano ya simu, unaweza ukapiga ili kumpata Sila kwenye namba zifuatazo. Hebu nitaje kwanza namba zako za simu. Fani yule.
Namba zangu za simu ni 075 98 26 kuko 8 39.
Yeah. Yeah. Yes. Bwana, ni kwamba umuelewe katika Kiswahili chake alichokwenda kukiongea, lakini ndo kama hicho hicho. Mimi mwenyewe nimekuwekea namba za Sila P hapo kwenye screen. Manager, ili nanili Sila P apate kupatikana zaidi, mtu anaweza kumpatia wapi zaidi sana Sila P?
Ya, yeye anapatikana sana, anapatikana AN klasi ya kwanza plot ya 4.
Naona umekaa kimya sana kitambo. Yes. Yeah. Ploti ya 4 pale.
Ya, fika tu pale utampata Sila P AN klasi ya kwanza plot ya 4 pale kwa Masha.
Yeah. Eh bwana, Sila P, ni kwamba kwa wewe kama msanii hapa kwetu kambini Nyarugusu kuna wasanii wengi sana. Ni msanii gani ambao ungetamani kuingia naye studio hasa hasa katika wale wasanii ambao ni wakubwa wakubwa? Kuna Real Dike, kuna Folo Bugatti Kapolo Mate, kuna na huyu mwingine ambaye ni Nyagman. Kati ya hao wasanii na katika wasanii wa kike ni msanii gani ambao nakubali sana sana hapa kutoka kambini? Hebu kwanza niambie msanii unayekubali hapa kambini. Ya.
Ndio, kwa wasanii wa kike.
Ya, ni msanii gani ambao Sila P unakubali?
Ya wa kwanza mwenye nafikiri mwenyewe unaweza kumjua, unaweza kumtaja tu.
Ah, mimi simfahamu. Wewe mwenyewe ndio unafahamu ya.
Mfahamu. Kwani yule yule Dogo Zu tu. Huko mwingine ndio.
Zu, unamkubali Zu sana kwa kazi zake anazokwenda kuzifanya.
Ndio mimi nakubali. Sionaki mwingine mwenye anaweza kaa kidogo.
Na msanii wa kiume ni msanii gani sana sana hapa kambini yule ambao unakuwa unakubali sana kwenye asilimia zote kwako wewe?
Ndio unajua kukubali
Ungetamani kufanya hata naye collab?
kuko tofauti za mingi. Unajua unaweza kukubali mtu kwa hiki, unakubali mtu kwa hiki.
Yeah.
Unaweza kukubali mtu kwa kuvala, kwa kuimba au hata kwa zile na kwa vile vitu ambavyo ndio vyote vinawezekana.
Yeah. Kukubali katika uimbaji wake ni shote kwenye uimbaji wake.
Kwenye uimbaji naweza kusema hapa kwetu Nyarugusu tuko mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Nyagomani.
Nyagomani.
Ndio.
Ungetamani kuingia sasa na msanii gani kwenye studio? Ambao ungetamani kumwambia bosi kwamba mimi natamani kuingia kwenye studio niimbe na msanii fulani.
Kwenye studio. Mimi naweza nikapenda kuimba na msanii yeyote tu.
Msanii yoyote kambini.
Yeyote tu. Sio kwamba eti naweza nikasema kwamba mimi niimbe na msanii fulani. Ila yeyote tu ambaye anaweza akaja naweza kaimba naye, au mtu ambaye mimi naweza nikamfuata naweza nikaimba naye.
Na ndoto yako baada ya kuwa msanii ni kwamba una ndoto ya kuimba na msanii gani maarufu sana duniani?
Duniani.
Yeah.
Kidogo hiyo kesi kidogo iko ngumu kujibia. Duniani.
Duniani. Yule msanii ambaye mimi ndoto yangu mimi kama Sila P ni kwamba safari yako haituishia hapa. Unatamani kuimba na msanii gani? Sasa tuseme msanii wa Tanzania basi tukupunguzia hiyo adhabu ya kusema dunia.
Bana tukisema Sema hata ba Tanzania wote biko mdunia.
Yeah. Yeah.
Ukisema sema dunia inawaka, yani ukikuwa tu muhimu wape donc uko mdunia. Hata mimi niko mdunia. So niseme msanii Tanzania kiangalia huko wasanii wengi sana.
Yeah.
Ila mimi nakaa kubali Diamond sana.
Diamond Platnumz.
Ndo msanii ambaye mimi nakaa napenda sana.
Yaani ndoto yako ni kuimba mwimbo moja na Diamond Platnumz, Simba wa Tandale.
Sijui kama hiyo siku nizalala. Kweli sijui kama naweza nikalala. Na sijui kama vinaweza vikatokea mimi siwezi amini.
Kusema kweli kabisa. Hauwezi ukaaminia.
Siwezi nikaamini.
Ya. Eh bwana, ni kwamba kilichokuwa na mwanzo huwa akikosi mwisho. Kama na wewe umeenjoy la kutosha, basi usikose kulike page yetu ya MBL TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji la BMD TV Mbraziliano kwa Tomersido, bila kusahau kwenye upande wa cameraman nimesafiri naye kaka Rojo Rojo. Hii ndo MBL TV. Bye.